Bwana Yesu asifiwe sana. Nimkaribishe mama yetu, Mama Shirika, akaribie kumkaribisha baba.
Anayestahili kuabudiwa ni Mungu. Anayestahili sifa ni Mungu peke yake. Haleluya. Hapa hatuna makabila, hapa hatuna dini, hapa hatuna madhehebu. Tupo kwa ajili ya kumwadhimisha Mungu aliye hai. Haleluya. Sisi ni wamoja katika Kristo Yesu aliyetufia pale msalabani ni Bwana wa Bwana. Peke yake ndiye anayestahili kupewa sifa na utukufu na heshima. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya, watu wengi mahali hapa. Amen. Lakini kwa heshima hiyo niliyopewa, nataka nimwalike mchungaji mwenyeji ili ya kwamba aweze kutoa utambulisho kwa makanisa na watu mbalimbali walioko mahali hapa, ili usijione uko peke yako, ili usijione mpweke, ujue kwamba nyumbani mwa Bwana tuna watu walio wengi wanaotoka sehemu mbalimbali kwa ajili ya Bwana. Awakaribishe, alafu awatambulishe, atoe jiografia ya mahali hapa pia. Haleluya. Na atawatambulisha wachungaji, alafu baada ya hapo tutaendelea na ratiba yetu. Lakini tumekusudia kabisa kwamba Bwana atuguse ndani ya mioyo yetu. Haleluya. Atakapokuwa anatugusa sisi, atagusa watoto wetu, atagusa familia, atagusa jamii inayotuzunguka, Bwana atagusa. Amen. Basi karibu sana uweze kusalimia watu na kuwakaribisha.
Asante, Mungu abariki. Kanisa, Mungu abariki. Na wasalimu kwa jina la Yesu wote. Ibada ya leo sio maombezi, ibada ya leo ni kuimba. Amina jamani, ni kuimba. Tufanye sio kwa kuimba tu. Wachungaji tuko hapa na mitume wako hapa, mitume zamani, hamna kuombea mtu, hamna mwenye pepo hapa. Wote wameokoka. Wageni mliokuja, tuliowaalika mkakubali kutii. Niseme hivi, tulikuwa tumefikiri kwamba hii iwe mwanzo. Na mimi